Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Mbinguni hakuna wanawake na kuja kuwa mwanamke mbinguni. Kama kuna wanawake ambao wanaleta maushuhuda, wameona mbingu, wameona nini, wameona maono ya mbingu. Sisi wote tushaona maono ya mbingu. Yaani kuna maono tofauti, unaweza ukachukuliwa, nafsi yako inaweza ikachukuliwa, inawekewa ndani ya ulimwengu wa roho katika maono. Lakini mbinguni malaika wote ni wanaume. Yesu Kristo ni mwanaume, sio mwanaume sasa kwenye njia ya kibinadamu, ni mwanaume kwenye njia ya kiroho. Zile ni roho takatifu. Mungu ni roho takatifu. Malaika Mikaeli wa nani wa Gabrieli ni maroho takatifu. Mungu hawezi akaoa kwa sababu hana tamaa ya mwili, hana tamaa ya mwanamke. Yani iko self sufficient, anaenea, hahitaji mtu kuenea. Sisi Mungu ametupaga wanawake kwa sababu tulikuwa hatuna furaha. Adam alikuwa vile aenei, ilikabidi awe na msaidizi. Ndio maana mwanadamu hawezi kufanya kila kitu yeye mwenyewe, hawezi akafanya kazi pia akajipikia pia. Kwa hiyo Mungu akaona vema Adam yeye atakuwa mkulima, mke wake ndo atakuwa anampikia chakula. Yani mwanaume ndo atakuwa analima, anafanya makazi zote, mwanamke ndo ambaye anapika chakula. Sasa hivi ishabadilika, ishakuwa mwanamke ndo ambaye tena atalima, mwanaume anafanya tu kazi za kawaida.